Kenya mpya inawezekana.
Huku ngarambe ya kampeni ikiwa katika dakika za lala salama,
Inawezekana.
kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga hii leo aliongoza wapambe wake wa Azimio kurindima ngoma ya Inawezekana katika himaya ya Mulembe,
Inawezekana.
akizuru eneo la Budalangi, kaunti ya Busia, na kisha baadaye kuhitimisha safari yake katika uwanja wa Bukhungu, kaunti ya Kakamega.
Baba, hakuna siku mali iko hapa kwa Lake Victoria kuanzia Migori mpaka hapa sio poti. Mali iko hapa mingi, lakini mapresident tumepata walikuwa wanashughulikia kahawa, maziwa, miwa na lake imeachwa, na utajiri wote uko hapa, na hii ndio utajiri ya watu yako. Ukiingia huko, hao watu pia wanataka maloans za kufanya uvuvi.
Alafu tena usalama ndani ya ziwa huko ya wavuvi wetu wasisumbuliwe na askari ya Uganda. Tutaweka askari sisi vile vile, ili wakienda pale askari wasumbuane na askari wenzao. Sasa tutaweka umbwa kali huko ndani.
Eneo la Budalangi limekuwa likikumbwa zaidi na mafuriko, zimwi ambalo Odinga ameahidi kulipa kipaumbele iwapo atapanda mamlakani.
Alafu ile ingine, hii mafuriko ya Nzoia hapa kila mara kwa mara, tutaweka damu kule juu, ili sasa wakati mvua ingenyesha namna gani hawezi kuwa na mafuriko hapa chini. Hii mambo hii itakuwa tutaweka katika kaburi la sahau. Mambo ya mafuriko ya hapa kila mwaka kwa mwaka itakwisha. Sawa sawa.
Odinga akiwavaa wapinzani wake wanaotumia kauli yake kuhusu dini ya Kikristo na Waislamu, matamshi ambayo anadai kuwa yalinukuliwa kinyume na alivyomaanisha.
Sasa wale wengine washindani wetu wakasema tio Raila anataka kumaliza Ukristo. Akasema Raila ni Mkristo asili, yeye ni Mwanglikana, alibatizwa katika kanisa ya Maseno na amebaki Mwanglikani mpaka siku ya leo. Mimi nataka wale ambao wanaeneza hiyo porojo wakome, maanake wanapeleka porojo ya shetani, na shetani atashindwa, sio?
Odinga hata hivyo amedai kuwa kila Mkenya ana uhuru wa kuishi kokote kule nchini, huku akikashifu madai ya kusambazwa kwa vijikaratasi vya vitisho katika baadhi ya maeneo, hali ambayo anadai kuwa huenda ikasababisha uhasama nchini.
Tumesema tunataka hii kampeni iishe kwa njia ya amani. Kuna wengine kule bonde la Ufa wameanza kutoa vitisho dhidi ya watu wengine ambao wanaishi huko kama Waluhya, Wakikuyu, Wajaluo na Wakamba na kadhalika, ati Wakisii, ati wao wataona cha mtema kuni isipopiga kura pande hiyo pande hii. Tunasema haki ya Mkenya imelindwa kwa katiba. Unaweza kupiga kura vile unavyotaka, hata kama wewe hujapigia kura baba, wewe ni Mkenya, hiyo ni haki yako. Siwezi baadaye kuja kuadhibu wewe ati wewe kunipiga kura. Hapana.
I want to ask DCI and all state machinery to investigate what Gachagua said yesterday regarding the disruption of elections, because I know they are planning and pretending that it is the government which is planning to disrupt election. Wanajua wameshindwa, sasa hawataki uchaguzi. Asanteni sana.
Wanaazimio hata hivyo wakiwapiga vijembe wapinzani wao wa mrengo wa Kenya Kwanza kwa kudai kuwa hawafai kuchaguliwa katika wadhifa wowote wa uongozi nchini, huku wakiahidi kupea kipaumbele vita dhidi ya ufisadi iwapo muungano wa Azimio utaingia Ikulu.
Sisi ni project yenu, wale ni project ya wafisadi wote, wale wanangojea kunyanyasa Kenya, kuendelea kunyanyasa. Mimi nawauliza Mulembe Nation, let us rescue our country. And the rescue team ni team Azimio. Tukuokoe utoke kwa njaa, utoke kwa ufukara, watoto wako wapate elimu, upate matibabu na haki yako ilindwe.
Na ndio mnaona huyu jamaa ameleta makasiriko.
Ndio mnaona ako na uongo. Jana nimemuona kwa TV anasema hajatukana Uhuru maisha yake. Na Uhuru yuko kwa TV akisema huyu jamaa amenitukana miaka 3. Utaamini nani? Si utaamini Uhuru? Na anasema hivi akiwa Central kwa sababu anaongea na Wakikuyu. Akirudi hapa anatukana Uhuru. Na sisi tumemwambia Ruto.
Sasa mimi nataka nyinyi mjitayarishe. Tumeongea juu ya wale maadui wetu wanne: ugonjwa, ujinga, umaskini na mwisho ni ufisadi. Hao watatu huwezi kumaliza bila kumaliza ugonjwa anaitwa ufisadi. Ufisadi ndio tunataka kumaliza kwanza. Kwa hiyo uchaguzi ni juu ya ufisadi, wafisadi na wale ambao ni wakombozi.
Wapambe wa Odinga wakiwataka wakazi wa eneo la Magharibi kujitokeza kwa wingi ifikapo Agosti 9 ili kuhakikisha kuwa muungano wa Azimio unaibuka washindi na kuingia mamlakani.
So mmekubali kwamba omundu humundu tutapigia Raila Amolo Odinga kura. Wangapi hapo wanasema omundu humundu kutoka hapa wote tutapea baba kura? Tumeelewana hiyo?
Nataka kuomba candidates wote wa ODM, tafadhali tieni bidii. Hatutaki tuaibishe baba, atusikie tumepata kitu yoyote ya UDA hapa Busia ama hapa Bunyala.
Kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga anasaka kuimarisha uungwaji mkono katika eneo la Magharibi ambalo lina jumla ya wapiga kura milioni 2.61 katika kaunti 5 ikiwemo ile ya Trans Nzoia. Davis Mberia, Runinga ya Ebru.
Let's get